Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe. Ready?
Simba wana bahati. Yaani mimi niishie tu hapo, Simba wana bahati. Sijui wamefanyaje fanyaje, lakini kama ni uchawi kweli hao jamani wachawi. Hapana, huwezi kupata sare na Yanga kiukweli, timu mbovu kama ile. Yaani wachezaji wazee.
Simba mbovu.
Simba mbovu, wachezaji wamezeeka. Yaani inauma. Ila basi tu kwa sababu wamepata sare, washukuru Mungu. Washukuru Mungu, si kama ni uchawi washukuru uchawi. Ila ipo siku watatukubali tu. Leo wameweza kuchomoka basi, lakini sisi tunasema lengo letu ni ubingwa, tutachukua ubingwa. Na dhamira yetu bado tunawaambia kama waliwatuma watu wengi sana kuja kuifunga Yanga ikashindikana. Bahati nzuri wamekuja wenyewe, imeshindikana. Naongea kwamba Yanga haina hadhi ya kufungwa na timu yoyote kutoka Tanzania. Mchezo unaofuata ni Ruvu. Ruvu wajiandae. Tunakwenda kumshona. Yaani tunakwenda kumshona, tunakwenda kumshona Masau Bwire. Akae vizuri, wajiandae, si Kigoma nyumbani. Kigoma nyumbani tunakwenda kumpiga si chini ya goli 4 au 5 Yanga hii.
Historia ya Kigoma mara ya mwisho pale mnikaa mbele ya Simba.
Sasa si kulikuwa kuna Mkoko si alimpiga mtu kapewa kadi nyekundu. Sasa hivi hatuna mtu wa kupiga mtu upate kadi nyekundu. Nani anapewa kadi Yanga? Yanga nani apewa? Si hivi toka ligi imeanza kuna mchezaji Yanga kapewa kadi nyekundu nani?
Hamna.
Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo Yanga iko imara, imekamilika kila idara, ina nidhamu. Na ndio maana tunakwenda kuchukua ubingwa bila kufungwa. Makolo waendelee kuongea, hatuwezi.
Makolo ni kina nani?
Makolo Simba Sports Club.
Sawa, Mayele alisikika akisema kwamba alikuwa na deni na Namungo, lakini deni nyingine lilikuwa dhidi ya Simba. Je, Mayele amekamilisha deni ama bado ndo deni litalipwa Arusha?
Ujue ngoja kwanza. Mayele aliahidi deni, amelipa nusu. Bado nusu. Si hawa kwetu wapo hawa wataenda wapi?
Lakini mashabiki wa Simba wamesema leo Mayele aliwekwa kikangoni na Enoch.
Tunakutana Sako aliyekuwa na nani?
Eh?
Sako aliyekuwa na nani?
Tumzungumzie Mayele kwanza.
Mayele amepambana sana. Mayele leo hakuwa na bahati tu ya kufunga goli. Lakini katika movement alizozifanya, yule Inonga kesho amke, mtafuteni saa 4 asubuhi Inonga kama ameamka. Aamki yule pale, nakwambia ataamka saa 9 yule. Yule analala na viatu. Angalia kama Kibwana, niliwaambia Yanga imekamilika. Kibwana kakaanza na Morrison, Morrison kakimbia. Wakamletea Sako, Sako kakimbia. Wakamletea Kibu, Kibu kakimbia. Chama mwenyewe alienda, Chama kakimbia mpaka katolewa. Yule Kibwana ni stopa. Ukienda kumwangalia Juma Shabani stopa. Ukienda kumwangalia Mwamnyeto na Dickson Job, sisi tunakwenda Afrika. Tanzania tumeshindikana. Na ninakwambieni ukweli, hii timu inakwenda Afrika. Hakuna timu ya kutufunga Afrika. Labda twende Ulaya. Hii timu haifungiki Tanzania na Afrika.
Afrika hii yani kuna Al Ahly.
Simba si ndio mlikuwa mnaisifu kwamba Simba ndio timu si kubwa inacheza si wale Orlando wale, mimi nakupeni siri, Orlando akikutana na Yanga anakula 9.
9.
Hapa kwa Mkapa chomoki. Mimi waga naongea watu wanaona kama si naongea nini, hawanielewi.
Mimi nikuachie hapo, asante.
Lakini Orlando anakula 9.
Sasa mimi kidume niondoke nielekee kule Kigoma alikokwenda Masau Bwire, kakimbia mji wote, mikoa kavuka si chini ya 20, kanipeleka mabonde kuinama huko, mwisho wa upepo uko wapi Kigoma? Sasa acha nikamgudue huko huko alikokwenda. Baada hapo narudi naangalia sijui nani atajichanganya atakuja mbele yangu, kwa sababu mimi nilijua kabisa huyo angeweza kuchukua pointi 3. Mwisho wa siku kachemka. Kwa mimi bado rekodi yangu iko pale pale, kuto kufungwa. Timu ambayo imetoa sare chache ni Yanga, timu ambayo imefungwa magoli machache Yanga. Kwa rekodi ya dunia, timu ambayo haijapoteza mchezo mpaka sasa ni Yanga. Kwa rekodi mimi nashikilia. Huyo alikuwa anasema anakuja kunitibulia, mwisho wa siku Kalera yebo kachemka. Kwa bado rekodi yangu iko pale pale, bado najimwamba fai pale juu, bado napigwa upepo, bado najimwamba fai, natamba mimi tu kwenye makochi, nazidi kuhama tu na makochi hili na makochi hili na yani mimi tu kule napigwa najua na upepo. Hawa wenzangu naona wako chini, kuna dondosha kifurufundi pa, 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 pa. Kwa nashangilia yeye mwenyewe kwa unajua kwa nini? Hata wao wenyewe angalia ujaji wao wa leo. Yaani walikata tamaa, walikuwa wanajua anakuja kukandwa. Sasa hii sasa nilomtoa. Yaani kuna kitu kama nimemtengenezea hivi ili ajisahau relax. Maana ningesema ni mgonge leo, angesema mama huyu anaweza kanipiga ndani ya miezi kadhaa hapa. Amenipiga mara mbili. Kwa hiyo nimemwacha hii leo atoke sare. Sasa nitakwenda kumning'iniza Arusha kama amini, atulie, aingie kwenye mechi ya Pamba kwenye nusu finali FA.
Anakwenda kumgaragaza. Sasa ametoka hapa sasa anasema mimi nashangilia sare. Mimi sishangilii. Mimi nitachoshangilia hapa kwamba mpaka sasa hivi sijafungwa. Mpaka sasa hivi mimi ni timu ambayo imetoa sare chache, timu ambayo inajimwamba 5. Yaani dunia nzima wote washagongwa gongwa. Ni Yanga tu peke yake.
Sawa, vipi lakini kusema bingwa kitu tumeona Fiston Kalala Mayele leo ameshindwa kutetema tena kwa mara ya pili. Aliweka nadhiri ama aliweka ahadi kwamba Namungo na Simba. Amethibitisha kwa Namungo lakini leo kashindwa tena kwa Inonga Baka.
Kwanza ukizungumzia habari ya Mayele, mimi sizungumzi. Kwanza hebu uliza Simba tangia msimu uanze, nani katufunga kule kwao? Eh bana, mimi nishamtoboa kwenye ngao ya jamii hapa. Kwa ahadi ya Mayele mimi naweza nikasema naichukua ile kule alomgongaga kwenye ngao ya jamii. Bado Mayele kaitetemesha timu ya Simba. Muulize alokuja kutufunga sisi, akaamua kunyonga bange kama anavyonyonga bange. Nani? Mbona ameshindwa hata kunyonga bange hapa? Mayele bado ataendelea kwa Mayele kama uamini Mayele yuko full squad. Wacha sasa twende kule huko kwa Arusha kwenye nusu finali. Kama Mayele hajaenda kule, hii tumemweka huyu mtoto wetu arelax, na tunajua tayari kasha relax. Acha aje sasa twende tukamning'iniza Arusha kule.
Sawa, unaambia nini sasa wana Simba kuhusiana na ubingwa? Maana baridi inaendelea kuwa kubwa pale juu kileleni, alama 13, lakini mtani ana kipolo bado.
Sio 13, mbona sahau zingine 14. Kwa ndio maana nimekwambia siku ya leo ilitakiwa nifunge mimi ili mradi apunguze gap, maana gap nilikuwa nalo mimi mama kama mlima Kilimanjaro. Hivi pointi 14 sasa na michezo mingapi? Michezo sijui mitano sijui sita. Yaani yote nipoteze na yeye mwenyewe ashinde kwa mpira huu. Niliouona kwenye mechi za kimataifa kule, si kimataifa sijui wapi kule kwenda kugaragazwa kule. Kwa sasa huyu Simba kwenye ubingwa sahau kabisa. Yaani ubingwa utumbie kisogo kabisa. Ubingwa sio wake mpaka sasa hivi. Yanga bingwa utake sitake, hata TFF wenyewe ashakubali kwamba bwana kama vipi njooni mchukue kombe lenu, sio wenyewe tunaamua kukataa tu kwamba wacha liendelee kukaa hilo kombe hapo hapo, sisi tutakuja kulichukua tu. Kwa hiyo mimi nahisi hawa TFF wanaweza kuja kutukabidhi baada ya kwenda kumgaragaza yule mtoto nani yule aloenda Kigoma yule Masabu yule. Naenda kumkanyaga kule kwa nikirudi naweza nikalichukua kombe ndo nikaanza labda nikaenda nao mpaka Arusha kwenye nusu finali kwa nikaenda kumlingishia kule kule. Kwa ubingwa wasahau ubingwa Yanga bado Yanga champion 2021 22 Yanga bado bingwa wa 14.18 nikuteleo mimi ne kwa bato hili mtu anajitahidi kukuruka mpaka mafua sare leo hii mpaka sasa hivi yeye kashadurugwa. Mimi nimefungwa mpaka sijapoteza mchezo, sare sijui ziko mbili tatu, yeye kashadurugwa mechi tatu, sare karibu hii ya ngapi ya 4 bado. Yani kwangu mimi bado najimwamba fai na kujitoa. Mwambie yoyote anayetaka kuja kunitoa pale juu aje, huyo Simbilisi mwenyewe mimi nimekwambia pale juu kuja kunitoa mimi, yani mimi nikae nafasi ya pili kama anavyokaa anagombea na Azamu sijui na Mungu sijui nani, bado hawezi kunitoa mimi pale juu.
Jamaa anasema kwamba mlikuwa mnahofia kwa sababu jamaa ametoka kule Afrika Kusini. Jamaa wanasema kwamba walikuwa wanahofia kwa sababu wametoka tu juzi kwa mzee Madiba kule.
Kwani wewe hivi huyu kwanza huyu Simbilisi ambao walikuwa wanamsifia sifia, sisi tulimwambia huyu hafiki kokote. Si unaona sasa? Unaona chupili chupili kule, chupu chupu hapa. Kaenda kuguduliwa kule nani kule South. Alafu alipokuwa na bahati mbaya, timu zilizomtoa kwenye mechi ya kwanza kwenye klabu bingwa imemtoa timu ya South, mechi ya shirikisho hii hapa hii ilomtoa timu ya South. Yaani kule South naweza nikasema ana bahati mbaya. Mimi kwanza nilivyokuwa naiona timu inacheza mechi za kimataifa za shirikisho, mimi nikasema hawafiki mbali na kwenye ligi kuu haji kuchukua pointi zangu kutoka kwangu, ataendelea hawa hawa kuwanunua Mbeya City, Mbeya Kwanza, hao ndio ataenda kuwanunua. Kwangu mimi battle to battle hawezi kununua point, hawezi kununua, hawezi kuchukua point kutoka kwangu. Kwa hiyo huyu atulie, huyu hapa hapa. Kitachomsaidia msimu ujao ni hiyo kununua vimechi vile na kutumia vipaka vipaka vile ndio kuweza kushinda, sio kufika robo finali. Kwangu mimi jamani, Simbilisi afui. Twende Arusha twende kumalizane kwa hii game bado. Hii ni season. Season namba moja imeshaisha, sare, Sterling ameibuka. Pam, pam, pam. Alafu game limezima. Sasa twende Arusha twende tukamalizane season ipate tu.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe. Ready?